Mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, it's another beautiful day. Hii hapa ni Lokoma na Kitaa. Mimi naitwa Skyla Mlaki. Leo niko mtaani. Watu wana vingi vya kuongelea kwa wale ambao wanawapenda. So mimi niko mtaani kusikiliza maoni ya wadau, wapo wanavyoweza kuvishare kuhusiana na historia zao za upendo. So nipe sikio na macho yako kuweza kujua kipi ambacho kimejiri. Niko mitaa ya Makumbusho hapa. Chill nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Behind the camera niko na K, mimi naitwa Skyla Mlaki, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, chill nami. Na hapa nataka ushare na mimi historia mbili. Kwanza, tuanze na mbaya kwanza ili nzuri ije kukupooza. Historia gani ambayo ya mahusiano ambayo ni mbaya ambayo huwezi kuisahau? Ni kitu gani ambacho kimekukuta? Kwanza, una mpenzi?
Kwa hapa nilipo sina mpenzi na lakini nina vitenda vidogo vidogo, vitenda vidogo vidogo navyo nashughulika navyo, lakini mpenzi, mahusiano serious sina.
Kwa nini? Una Kwa nini au?
Mimi sipendelei mambo hayo sababu aisee, na pia watu wanapitia katika nyakati ngumu sana.
Nazitaka sasa hizo nyakati ngumu.
Kwa mfano sasa kiangalia kwa nini mimi sitaki kuwa na mahusiano hayo ya serious serious hivi, kwa sababu kwanza nina moyo wa upendo. Yaani mimi nikimpenda mtu nampenda kweli, alafu sasa nina wivu yani.
Sasa anaanza kujipakulia manyama.
Yaani nina wivu.
Ndio maana kalikataji kabila la Kimasai.
Aisee nina wivu kwa sababu najua kule wataniua tu.
Sababu unajua unaweza ukaua mtu.
Umeona? Kwa hiyo yani mimi ni mtu ambaye najijua mwenyewe kwamba mwisho wa siku mimi nina wivu.
Ndio.
Sasa ni mara nyingi sana nimewahi kuingia kwenye mahusiano ambayo ni ya serious. Mtu nakuwa nampenda kweli kweli. Kwa mfano nikupe mfano mmoja, siku ya wapendanao iliyopita, achana na hii, niliweza kukutana na nilikuwa na mpenzi. Bwana, yule mpenzi alikuwa kiboko, alitisha sana yani. Nikajua yeye kweli.
Ndio.
Na ndali alinikatisha sana tamaa ya kuingia kwenye mahusiano na wanawake wengine. Kwa nini? Nimenunua saa nimempa. Ile saa nikaikuta kwa mwamba. Mwamba kule kanunua bracelet, si bracelet. Ile bracelet na mimi nikaletewa na nilifurahi kweli yani.
Yaani saa yako ulomnunulia mchumba akampelekea mwamba.
Kampelekea mwamba.
Alafu bracelet alonunua mwamba ukaletewa wewe.
Kaletewa mimi. Yani aliona yeye bora abaki na sisi wote wawili. Umeona?
Kwa hiyo hapo zawadi mkawa mnanunulia na wenyewe masela bila kujijua.
Mwanangu. Sasa unakutana na mwamba mwanangu na mbona saa yangu hii? Saa yako bana kanipa fulani. Kakupa fulani. Baada ya siku mbili tatu kumbe ndo mwamba sijui ndo naye alitoka kuwakilisha mzigo na mimi naletewa mzigo, nachukua mzigo navaa. Demu sasa kashanipiga chenga, sijui mshikaji alichukua kwenye pochi namna gani vipi, si unajua tena.
Manzi ikaona isiye tabu, ngoja naye nikupoze.
Uongo mwingi, yani uongo 100%, 90%, ukweli 1%. Kwa hiyo demu alinipiga changa la macho sijui nini na nini, niliumia, nilitamani kupasuka mwanangu. Bwana, baadaye sasa mshikaji naye anakuja ananikuta na bracelet.
Ndio.
Mwamba ananiambia, wewe juzi umeniambia saa yako. Na saa mpaka dakika hii nimeambiwa nisiivae.
Ndio.
Alafu wewe hapo unayo umevaa nani bracelet yangu inakuaje? Nikamwambia wewe hii sio yako, nimebisha. Maana unajua ile bracelet ilivyokuja mwanangu ilikuwa kwenye boxi, alafu akaweka maua nini, alafu nikaandikwa andikwa nini, yani niliona kama hii dunia yangu, alafu mwisho wa siku mtu anakuja tena anakwambia ni ya kwake, yani yeye ndo kampa. Bwana, niliumia sana. Kiukweli yule demu mimi niliendelea kuzugazuga naye, lakini tayari yani kwenye moyo ishanitoka.
Alishakutoka. Akabaki kama tenda ndogo ndogo.
Yani nikamweka sasa kwenye waziada. Kwa hiyo nikawa na piga tu hivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku ujue haya mambo yanahitaji sana ni uwe na moyo, alafu sasa uwe na unaamini, kumwamini yule ambaye unampenda sio kazi. Kazi ni yeye sasa
Kuonyesha uaminifu.
kuonyesha uaminifu. Kwa hiyo unakuta unamwamini mtu yani kupitiliza, alafu baadaye anakuja na kufanyia vitu kama hivyo, hapo inaumiza mwanangu.
Okay.
Mimi najua kuna ndugu zangu leo hii wanaenda kutoa zawadi, alafu hizo zawadi pelekwa kwa masela.
Zinapelekwa kwa masela.
Bwana Mwamba katusanua hapa. Kuweni makini hizo zawadi ambazo mnawanunulia wapenzi wenu, especially wanaume. Muhakikishe zinakuwa ni zawadi za kike. Ukinunua saa ya kiume ujue kuna mwamba anapelekewa. Ndio kilichomkuta Mmasai hapa. Ehe.
Kwa hiyo unakuta mambo yani yanakuwa ni mengi sana mwanangu. Kwa hiyo najua yani kuna watu wanapewa zawadi. Kwa mfano mimi katika hizi tenda tenda zangu ndogo, najua kwenye hizi tenda ndogo kuna watu, kuna baadhi wanajifanya kama wako serious hivi. Kwa hiyo wao wanajifanya kama wako serious.
Kwa hiyo wale ambao wako serious yale ndo unachukua vitu.
Kwa hiyo wananiambia kwamba mimi nataka nikununulie zawadi. Nikamwambia bana, mimi sihitaji zawadi kwa sababu mimi nimeokoka, dhambi yenyewe naifanya tu basi, lakini nimeokoka. Sasa nikianza tena kuchukua na vitu vyao, kwa sababu najua, yani naamini kabisa hivi vitu kuna sehemu vinatoka.
Unaogopa unaweza kuvuliwa shati barabarani.
Kwa hiyo sasa sitaki kufanya hivyo, sitaki yani yale ajirudie, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi niliumia, najua ni kwa kiasi gani labda mwenzangu naye huko tutakapokutana ataumia. Kwa hiyo naona bora tu nikausha, ambia bana, mimi nimeokoka hivi na hivi.
Karibu mzee wangu, karibu. Anaogopa. Okay. Kuna ile ya koko ile. Koko kilikukuta kitu gani?
Bana, hiyo sasa ndo najua nilianzisha mahusiano ademu mmoja hivi. Baada hapo ujue demu aliniita kwao, nikaenda kwao fresh, ndugu zao hawa hapa. Bana, baadaye siku moja akaniambia tu kesho tunaenda Koko. Nikamwambia basi hamna noma, mimi nitakuja, si unajua tena na usafiri wangu, mimi nitakuja mida mida. Poa. Sasa shughuli ilipokuja kwamba silimwambia nitakuja, mimi nikaenda. Kufika sasa Coco Beach, katika kuangaza angaza macho, namtafuta mtu wangu, namtafuta baby, namtafuta yani mpenzi, yani mtu ambaye kaushikilia moyo wangu, mzizi ambao umeshikilia maisha. Aisee, inakuja kuangaza macho hivi namkuta yuko na beach boy. Beach boy mwanangu kalikumbatia.
Wakodisha maboya.
Oya, kalikumbatia mwanangu hatari. Sasa nikajiuliza au sio yeye? Oya, nilisogea kidogo nikaingia kwenye maji na viatu, ujue sielewi. Naangalia kweli, mbona ndo yeye? Nikiangalia labda nguo ya ndani, ile nguo ya ndani ndo nimemuona nayo mara mwisho amekuja kwangu, alikuwa nayo ile ndo yeye na bwana. Baadaye mwamba sasa, unajua kabeba ile kakumbatia, yani vitu yani ile hasna chanya sasa vinataka kugusa, yani vimegusana, sema tu havijaingiliana. Bwana, huwezi amini mwanangu kilichotokea. Ibaki tu nikachukua simu yangu nikapiga picha nikarekodi mwanangu, unajua unavuta hapo ujue sasa hiyo nishaloa mpaka humu mwanangu, afu nimevaa viatu.
Hapo ulikuwa una rekodi kama ushahidi au ulikuwa una rekodi uone kwa ukaribu kwamba kinachotendeka ndo hichi au?
Nachukua ushahidi maana baadaye si atakataa. Baadaye akija nyumbani si atakataa, afu siku hiyo tuliahidiana nakuja kula mzigo.
Ndio.
Sasa mwanangu kucheki kule, mzigo si ndio ule unaliwa? Maana wale jamaa ujue wale sio watu wazuri. Yaani mimi nakwambia wale sio watu wazuri. Wanaweza wakakupeleka katikati ya maji wakakwambia chagua moja, mzigo uliwe au uachwe. Unafanyaje?
Kumbe ni kweli.
Ndio tabia zao hizo mwanangu. Ndio tabia zao. Mimi nilikuwa na mshikaji mimi nilikuwa na rafiki ambaye anafanya shughuli hizo mwanangu.
Wanajifanya kama wanakufundisha kukuoga. Yaani mwamba ambaye anafanya hizo kazi.
Akamwambia mbona humu mwanangu fresh una faidi. Alafu kupiga kwenye maji yani inawezekana, kitu ambacho kinawezekana ujue. Kwa hiyo wanakupeleka mbali afu then baadaye ushafika sasa mbali kule, hujui kuogelea. Mwamba anakwambia chagua moja, nikuache
Kifo au mzigo.
au mzigo. Hapo sasa ndo unakuta yani mtu kashaliwa. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Afu baadaye demu alivyokuja kweli akakataa. So kweli bwana mimi.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ni wa asilimia hata 70 ya hawa dada zetu wanaoenda koko kuogelea kwamba hivyo vitu tayari vishatendeka.
Kuna baadhi ambao tayari haswa labda ambao wanaenda siku ambazo watu wanakuwa sio wengi.
Okay.
Hiyo ni hatari sana mwanangu. Watu washamalizwa sana huko mwanangu. Hiyo asikwambie mtu, simruhusu mtu wako afanye ujinga huo. Jambo ambalo si yani ai say inauma sana.
Kwa hiyo alikataa kwamba mimi sijafanya chochote.
Mimi bana sijafanya. Nikamwambia mimi tumekuona uko uchi unaoga na yule mwamba, sijafanya. Anakataa kabisa yani.
Mixer mpaka anataka kuondoka ndo namuonyesha video ndo anakubali kama kakosea.
Kwa hiyo usingekuwa na ushahidi ulikuwa ushapigwa na kitu kizito.
Ingekuwa na ushahidi ujue ndo kama hivyo. Pia kwenye mahusiano mimi nishawahi kukosewa. Nakumbuka huyo huyo demu kuna kipindi alinikosea kabla hajaenda huko Coco Beach, kwa sababu mimi ujue nina tabia nakusamee lakini nakufuta. Kama ni mzigo naendelea kula labda mzigo, lakini wewe ushatoka ujue.
Ndio.
Ushatoka. Kwa hiyo kabla ya hapo, kwa sababu ule upendo ulikuwa umejaa nini, yule demu kuna siku kama alinikosea, huwezi amini mwanangu alikosea, yani unajua ile kakataa kabisa, hajakosea. Hajakosea, hajakosea. Akawa ananiambia sasa ushaanza kunisingizia sijui nini, akawa mwanangu anataka kuondoka. Wa ilifikia kiwango mwanangu mimi ikabidi tena niombe msamaha.
Lia sana.
Lia sana. Alafu sasa bahati mbaya hakunisamee kipindi hicho, alienda kama muda kama wiki moja na nusu hivi, afu ndo anaenda kunisamee rafiki yangu.
Aya.
Alafu sasa alikuwa anakosa ujue.
Yaani wakati kipindi ambacho naomba msamaha yeye alikuwa anakukosea pia.
Yeye ashakosea, nimemwambia bwana kwa nini umefanya hivi na hivi?
Ah, yeye alishakosea.
Sasa ile akabadilisha yani ikarudi kwangu.
Kosa likarudi kwako.
Sasa hiyo ndo mbaya. Baada sasa kuona sasa nampoteza ujue, ikabidi mimi niombe tena msamaha. Kosa la kwake, lakini mimi nikaomba msamaha na hajanisamee. Ndio maana unakuta mwanangu mara nyingi sana ni sipendi sana kuwa serious kwenye mahusiano. Sipendi.
Bwana, haya ndiyo alomkuta mwanangu Masai ambaye sasa hivi kabadilisha kabila. Mimi kwa sijui kama unaweza kubadilisha kabila, sasa hivi amekuwa Mchaga, na kitu ambacho kimemfanya mpaka yeye asiwe serious na mahusiano ni hiki ambacho alichokuwa anatuelezea hapa. Kwa hiyo Masai, wewe katika memory zako za mahusiano hamna hata memory nzuri ndugu yangu, labda dada ambayo ulikuwa mnapendana mkashare hata moment nzuri nzuri? Wewe ni matatizo tu baba.
I say, hapana. Hao wanawake ni mashetani, labda yule ndiye zaa naye kidogo, yeye na mtoto.
Hamna. Ah, una mtoto? Kwa nini huyu ambaye umezaa naye?
Kidogo yani kipindi kile, unajua nikwambie kitu rafiki yangu, mara nyingi sana kwenye haya maisha, kama unataka labda kutafuta mahusiano au namna gani vipi bana, hebu japokuwa wanawake wa kanisani kutoa mzigo inakuwa ngumu, lakini tafuta kidogo watu ambao wanamjua Mungu, wana hofu kidogo.
Ambao wana dini, wana hofu ya Mungu.
Ule ushetani kidogo ujue Bwana anaupunguza.
Okay.
Lakini hawa wanawake wengine mwanangu, aisee, ni mashetani, ni mabalaa matupu.
Da.
Oa, mimi nishaachwa sana, nishaumizwa sana. Oa, nishapigwa matukio sana mwanangu. Hawafai yani.
Sasa hivi unaweza ukawa hata motivation speaker.
Mwanangu, aisee, oa, na story nyingi sana kuhusu mahusiano.
Da, bwana waga na enjoy sana nikipiga story na Masai kwa sababu ana vingi sana vya kushare. Hamna kitu ambacho nimewahi kumfuata nikapiga naye story akashindwa kuniambia, unakuta vingi sana amevipitia. Yes bwana, kama nilivyokuambia, time hapa mada ambayo tuko nayo mezani kupitia Lokoma na Kitaa. Vijana na historia nyingi sana, inawezekana zikawa nzuri au mbaya, kwa sababu kwa kila mahusiano mtu ana vyake ambavyo anavipitia. Niko na brother hapa kidogo anipe mawaidha, yeye ana yepi ya kuongelea na kipi ambacho amekipitia kwenye mahusiano. Inakuwaje mzee baba?
Bani fresh.
Wanakuita nani?
Hapa kijiweni wanaleta benga.
Benga.
Mtu hatari.
Nyamwezi, Masilva nini juu na
Kawaida hiyo. Wanaelewa wenyewe.
ndio mpaka mtaani yule pale, wewe dili na kioo kile pale.
Sio hapa mpaka mtaani huko. Ndio yule mwenetu.
Wewe dili na kioo kile pale.
Haina noma, nielekeze.
Nakuita Benga.
Benga.
Una kipi cha kushare siku ya leo? Chumvi kidogo umekula, una vingi umeviona, una vingi umevipitia.
Sana.
Tuanze na historia mbaya ya mahusiano ambayo umewahi ku experience, hii afu tuje kupoza na nzuri. Kipi ambacho huwezi kukisahau ambacho uliwahi kukipitia?
Katika maisha,
Especially kwenye upande wa mahusiano.
upande wa mahusiano, napenda niongee ukweli kwa sababu mimi mahusiano nimo sana, kwa sababu mimi nina watoto wawili, kila mmoja na mama yake.
Ndio. Kila mmoja na mama yake.
Right. Se, kwani uone kama nipo kwenye kipindi? I say, nipo kwenye kipindi samani kidogo.
Tuendelee mwanangu. Mwanangu anachekecha kidogo.
Wewe bwana. Bwana anataka nitoa mchezoni huyo.
Hamna noma, tuendelee mwanangu. Nataka uniambie kitu ambacho huwezi kukisahau ambacho ulikipitia kwenye mahusiano.
Na kitu ambacho siwezi kukisahau katika mahusiano yangu na binti ambaye nimezaa nao. Yaani kwa kifupi mzazi wangu mmoja ana changamoto sana. Yaani changamoto zake yani kwamba kila siku zinaumiza kichwa kwamba naweza mkaamka sawa.
Huyo wa kwanza huyo ambaye umeza.
Wa kwanza huyo.
Okay.
Umeona bwana, zakamka bwana, ukamka.
Labda ndo sosi ambayo imepelekea mpaka mkaachana.
Ndio sababu mwenzangu ananzushia vitu ambavyo sivyo, ni malaya, ananiambia mimi hivi hivi. Of course mimi nilipata tatizo, nilipata ajali. Je, mimi nipo ndani nauguza mguu. Mimi umalaya nitafanyaje?
Okay, ulipata tatizo na hizi hizi pikipiki.
Bajaji iligongwa pale ng'ambo.
Uligongwa.
Sasa mimi nimevunjika mguu, mwenzangu nje anafanya mitikasi yake. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kusahau katika maisha.
Wakati huo umepata ajali muda ambao unamhitaji.
Mimi mguu hapa huu, mguu huu hapa umevunjika hapa. Bajaji nimepata na yule pale, kijana yule pale. Ajali nimepata yule pale, nimepata na ajali.
Okay, ambaye anajificha.
Mimi ndo dereva, wao wamekaa nyuma wawili.
Ndio.
Au si bajaji mimi nimetoka mbele, bajaji ikaja juu. Ikaja kulalia mguu. Mwenzangu mimi niko hospitali.
Muda ambao unamhitaji yeye ndo anafanya nini?
Mwenzangu anafanya mitikasi yake nini nini. Anatoka na washikaji nini. Mjomba wangu akakuja kuniambia, mjomba bwana 1 2 3, nikamwambia mjomba hivi na hivi, anambia fresh mwache afanye. Kwa sababu naona kwamba mimi nishakuwa kilema na Mwenyezi Mungu anakupa kilema lazima akupe na mwendo.
Mwendo.
Kwamba hiyo alikuwa yeye hajui, alitambui. Yeye kaona hapa hapa kuangalia kule.
Mbele kuangalia kule. Ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku anataka kurudi.
Nataka kurudi sasa hivi.
Yaani of course kaolewa.
Nataka kurudi kwa Benga.
Kaolewa ana mume wake, au sio bwana?
Ndio.
Lakini amelumbana na mume wake. Bwana avuta simu. Bwana 1 2 3. Akamwambia sasa mimi sasa nifanyeje? Kwa kuwa mna mtoto wangu, siwezi kufanyaje? Siwezi kukuchukia. Mimi binafsi siwezi kukuchukia, labda unichukie wewe. Au sio bwana? Mtoto mlete, au kama hivi njoo ukae, mimi nitalala chini au utalala kitandani. Wewe ni mke wa mtu, siwezi kuzini, maana nitapozini na wewe mimi napata dhambi. Mimi nakustiri kwa ajili ya mtoto na mambo yako yakishakaa sawa ufanyaje?
Toto. Sepa.
Urudi kwako, au sio bwana? Huo ndio wema wangu. Sasa sijajua mwenzangu vipi, ushansoma. Basi akaambia kwa hiyo wewe unafanya hivi kama kunilipiza kwa kuniambia hamna mtu akufanya mabaya mlipe kwa mema.
Kwanza kipindi kile ambacho unaumwa, ulivyomwambia hivyo vitu, bwana mimi naumwa, afu unafanya mitikasi mingine, alikujibu vipi?
Haya, anakataa, anakataa, anakataa.
Alikubali? Alikataa?
Sasa but at the end of the day mimi nikajua, nikaelewa kwamba ni 1 2 3.
Ulishtukiaje mchongo? Ulishtukiaje mchongo?
Na nishtege mchongo. Kuna mdogo wake aliniambia.
Mdogo wake kabisa.
Mdogo wake mama mkubwa mama mdogo wa kike.
Wa kike wa kiume?
Maana nikubali sana mshikaji wangu.
Kubali ni.
Mimi anasema kwamba kunikubali sio mdogo wake mpaka kwao wanaambia bora baba hawa kuliko huyo. Baba hawa ana utu.
Ndio.
Jali utu kwanza, mengine nafanyaje?
Ndio.
Yanafuata. Sasa kama wewe ujali utu, wewe unajali pesa tu kwangu mimi. Wewe inakuwaje? Kwa hiyo akisikia nimepata pesa, apiga simu. Bwana vipi bwana? Nasikia umepata umeokota dola huko. Inakuwaje? Sasa mimi nikipata dola nitangaze kwa watu. Hivi inakuja hata akili mwako katika harakati zako ndugu yangu umeokota dola, utamwambia mwenzio?
Hapana. Hapana.
Utamwambia mwenzako?
Hapana.
Kimya kimya kwenda kuchenzi kupigilia, bana niingie wapi leo? Niingie huko, niingie huko. Hatuishi hivyo. Ushaelewa? Hatuishi hivyo. Kikubwa kuelewana, kuheshimiana kama wazazi wetu walivyokuwa wanaishi zamani.
Okay.
Inabidi tufuate nyayo za wazazi wetu.
Za wazee.
Na kikubwa lazima mtoto anatakiwa kuishi na baba na mama. Baba yuko Mbagala, mama yuko Kawe huko, Tegeta Mbezi huko. Kuna nini hapa?
Sasa mzee baba ulitaka umchukue yule mwanamke, wewe ungelala hata chini, lakini wapo uliniambia una mtoto mwingine na mwanamke mwingine.
Yeah, of course.
Unahisi isingekuwa mbaya?
Na mtoto mwingine na mwanamke mwingine, kila mtoto na mama yake na kwake.
Ala.
Ushaelewa? Mimi nahudumia tu kibla huku nimeelekea.
Okay.
Mimi nahudumia tu watoto.
Ndio. Okay.
Sijabarikiwa kuoa bado.
Ala.
Naongea kwa kunyooka.
Nakubali.
Siendi hivi.
Nakubali.
Sio kama nimeoa, usione kama udani huu wa hela. Kwa hiyo nimeoa.
Okay.
Kwanza ushapakia bwana wewe.
Okay. Sawa.
Ndio. Wewe unamtaka.
Una kipi cha kushauri ni kuacha ufanye kazi?
Da, kikubwa njoo mwanangu tuondoke mwanangu.
Nenda naye.
Au sio?
Kafanye kazi, fanya kazi, fanya kazi.
Da. Mwanangu nakutamani sana ujue.